Haleluya, mtu wa Mungu, nakujia kwa wakati mwingine tena, sema kwamba bila kuomba kwingi, bila kuomba kwingi hauwezi ukawa na sura ya wokovu. Bila kuomba kwingi, bila maombi, bila kuomba kwingi ama kwa muda mrefu, kila siku, hauwezi ukawa na sura ya wokovu, hauwezi ukawa na maisha ya wokovu. Ni automatiki bila kuomba kwingi, yale mambo ambayo ulikuwa unayakataa ngali bado ukiwa ni mpagani, basi ni mambo ambayo yatakuwa na nguvu sana kwako, kwenye ufahamu wako, kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Kwa hiyo nasema bila kuomba kwingi, bila kuomba kwingi hauwezi ukawa na sura ya wokovu, halisia ya wokovu. Tunaowasoma kwenye maandiko, tunaowasoma kwenye Biblia, walikuwa na sura zile na picha ile ya wokovu, kwa sababu cha kwanza kabisa walichotanguliza ni wokovu. Kwenye wokovu walichotanguliza sana ni maombi, ni maombi. Kimwangalia Danieli unaona kabisa alikuwa ni mtu wa maombi, wa kuomba kwingi. Ukiangalia Shadrach, Meshach na Abednego, ukiangalia mitume, ukiangalia kina Petro na Yohana, ukiangalia na wengine kadha wa kadha, unakuta walikuwa na sura zile. Ukimwangalia Yesu mwenyewe walikuwa na sura zile, kwa sababu cha kwanza walichotanguliza ni maombi, kuomba kwingi. Maombi ni automatic yenyewe, ukiomba, yani ukiomba kila siku pasipo kujalisha unaomba sawa sawa ama hauombi sawa sawa, yenyewe ni kuombaga tu bila kukata tamaa. Kikubwa bila kukata tamaa. Basi na kuhakikishia maombi hayo hawezi akakutoa, hawezi ukatoka mtupu, hawezi ukatoka mtupu. Nimehakiki, nimeona, sasa ni hakika, nimethibitisha, sasa ni hakika. Kwa hiyo nasema bila kuomba kwingi, bila maombi ya kuomba kwingi, tunaona wengi sasa waimbaji wanavaa kikahaba. Cha kwanza kabisa walichokosa ni msingi. Tunaona nyimbo za watu wa zamani zina nguvu ile ile mpaka sasa, zina neema ile ile mpaka sasa, zina upako ule ule mpaka sasa. Kwa nini? Ukiangalia wale watu nyuma yao, nyuma ya kabla ya zile nyimbo, walikuwa na maisha ya kuomba kwingi, walikuwa na maisha ya kuomba kwingi. Ndo maana mpaka sasa nyimbo zao zina nguvu ile ile, zina neema ile ile. Sasa kwa nini wimbo unaimbwa jana, leo umechuja? Wimbo uliimbwa juzi, leo umechuja. Kilichokosekana nyuma ni msingi wa kuomba kwingi, wa kuomba kwingi. Pande kikubwa ni kulala na kuamka basi na kuimba. Nyuma yake kilichokosekana ni msingi imara wa kuomba kwingi. Sasa ukikosa msingi imara, basi ni automatic, lazima uwe ni mtu wa dunia, lazima uwe na zile namna za dunia, za ulimwengu. Wamebuni mfumo gani wa muziki, lazima uwe nao. Wamebuni mavazi gani, lazima yatakuwa na nguvu kwako, ni automatic. Cha kwanza ulichokosa ni msingi wa kuomba kwingi, ulichokosa ni msingi wa kuomba kwingi. Kwa ni automatic, mtu wewe lazima usiwe na picha kamili ya wokovu, lazima usiwe na picha kamili, kwa sababu Ulichokosa ni msingi imara wa kuomba kwingi, wa kuomba kwingi, na kuhakikishia inawezekana, inawezekana sana. Takujia wakati mwingine tena. Naona muda umenitoka sasa. Mwenyewe kwa muda huu ndo naenda kwenye maombi, kwenda kanisani. Neema ya Kristo iwe nawe. Tazama, tengeneza njia ya Bwana. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Na heri sana mtu yule atakayeishi maisha ya haki yasiyo na ujanja ujanja. Naam, hata akifia mikononi mwa Mungu katika Bwana pate kupumzika baada ya tabu yake. Amen.